Falsafa anayeamini kwamba Mungu yupo. Ukisoma Quran, Biblia, utaona Mwenyezi Mungu alipomlaani mwanamke ndio alimwambia adia zako zitamgeukia mwanaume. Ilikuwa laana. Mitume wamekuja, wakina nabii, wakina Bwana Yesu walikuja ili kuondoa laana hizo. Ina maana watu wote ambao wamwamini Mungu haswa, mwanamke hawezi kumtegemea mwanaume 100% kama laana imeondoka. Inabidi mwanaume amtegemee kama ilivyokuwa awali. Kiukweli, anayeweza kumtegemea mwenzake ipasavyo ni mwanaume, anayeweza kutegemewa ipasavyo ni mwanamke katika mahusiano.
Mwanamke.
Why? Mtoto vizazi kuendelezwa, yeye ndio analeta maana kwa hali yake. Viumbe vyote tulioko dunia sasa hivi tumetoka tumboni mwa mama. Ndio maana mimi nini hivi na waheshimu mno. Uwe na umri mdogo mkubwa, mwanamke kwangu ni wa hadhi mkubwa, kwa sababu ni mama tu. Nao fikiria mtu aliyebeba mtoto tumboni mwake miezi 9, hali yake inaweza kumwathiri uzao wake kwa asilimia ngapi? Na vizazi vitakavyoendelea, mwanamke ana key, ndiye anayeshikilia, ndiye ardhi.
Sawa.
Akiwa tambarare, watu tunatembea tambarare. Mwanamke akiinuka ni mlima, ukiwa unateremka ni mteremko.
Ni bonde.
Wewe ndio una define hata mwanaume anaenda vipi.
Okay.
Leo hii dhana hiyo ya kufikiri kwamba mwanaume ni provider, yeye ndio inabidi ya provide, ndio ilifanya mwanamke akae nyumbani asifanye kazi, asiende shule. Sasa hivi mwanamke anakwenda shule, anafanya kazi na ana mshahara. Wengine ana mshahara zaidi ya mume wake. Je, inafuta mkao? Zana ya tamaduni ndio inaweza kaangusha. Mwanaume analisha nyumba kila leo, haandiki wala haongei. Anapeleka watoto shule, haandiki wala haongei. Lakini mwanamke akilipa ada mwaka mmoja anaandika. Inakuwa historia. Anaweza kahadithia kwa wenzake. Kisa anadhani yeye hapaswi kufanya hivyo. Kumbe mkiwa katika familia ni kundi moja. Ni sawa na timu ya mpira.
Okay.
Mkiwa mnacheza mpira kila mmoja na role yake. Lakini hata defender anaweza kaingiza goal. Ni ya timu yenu.
Sawa sawa. Gea, mada imetugeukia.